Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa umvishe cheo kipya Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa Luteni Jenerali. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, aliyeko mbele yako ni Meja Jenerali Salum Othman. Umempandisha cheo kutoka cheo cha Meja Jenerali na kuwa Luteni Jenerali. Pia umempa madaraka ya mnadhimu mkuu wa jeshi. Kwa kibali chako Mheshimiwa, naomba nimvue cheo cha Meja Jenerali ili uweze kumvalisha cheo cha Luteni Jenerali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya hatua hiyo tunakuomba sasa uendelee na kiapo kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania mteule na kwa Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kiapo Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jacob John Mkunda.
Mimi Jacob John Mkunda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jacob John Mkunda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa afande mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania aje apokee kwanza salamu ya mkuu wa majeshi kwenye gadi maalum iliyoandaliwa kwa ajili hiyo. Baada ya hapo ndio arejee kwenye kiti chake. Inaombwa tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa uendelee na kiapo kwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Salum Haji Othman.
Kiapo Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Salum Haji Othman.
Mimi Salum Haji Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Haji Othman naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya tukio la uapisho pamoja na taratibu za kijeshi kukamilika, naomba kuwakaribisha viongozi wachache kwa ajili ya kutoa salamu. Mwanzo ningependa kumwalika Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax. Karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu wote mliopo, lakini pia naomba nitambue viongozi wetu ambao wameapishwa sasa hivi, mkuu wa majeshi mpya Jenerali Jacob John Mkunda na mnadhimu wa jeshi Left General Othman. Nimeona na wakuu wa majeshi wastaafu na wanadhimu wa majeshi wastaafu, naomba niwatambue. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa naona yupo, na viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wote mliopo. Sitasema mengi Mheshimiwa Rais, naomba tu nitoe shukrani za dhati kwa kuweza kututeuliwa viongozi wapya ambao wataliwezesha jeshi letu na wizara kuendelea kuchapa kazi zake. Na wapongeza sana kwa uteuzi huu, ni dhamana kubwa sana ambayo mmepewa. Sina wasiwasi hata kidogo, nimeshafanya kazi na nyinyi, najua majukumu yenu mnayafahamu vizuri sana. Niwathibitishie kwamba tutaendelea kushirikiana na wizara itaendelea kufanya majukumu yake ya msingi kuhakikisha kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni imara, linaweza kutekeleza majukumu yake. Lakini pia Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana mkuu wa majeshi ambaye anastaafu, Jenerali Mabeyo kwa kazi kubwa ambayo amelitumikia si jeshi tu lakini taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunakutakia maisha mema baada ya ustaafu. Yapo mengi umeyafanya, yapo mengi yanaendelea. Nikuhakikishie tu kwamba yale yanayoendelea tutaendelea kuyafanyia kazi sasa na timu mpya. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba tu niishie hapo, kwani hawa uliowateua majukumu yao wanayafahamu vizuri sana. Sina sababu ya kusema chochote, kama kuna mengi tutaongea baada ya hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Stergomena Tax. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais kwa maneno machache. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Katibu Mkuu Kiongozi kwa Mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona Mheshimiwa Jaji Mwangesi yuko pamoja nasi, karibu sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wastaafu, majenerali wastaafu, makamanda na askari, viongozi mbalimbali na ndugu maafisa wa serikali na wanafamilia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze na kumshukuru Mungu tujalia kufika siku hii.
Kwa uzima na afya tukakutana kuweza kutimiza hili tulilolipanga. Lakini namshukuru Mungu zaidi kwa kumjalia Jenerali Mabeyo kumaliza kazi leo akiwa smart na bado ana nguvu. Niendeleze tu shukrani zangu, niungane na Mheshimiwa Waziri kukushukuru sana General Mabeyo kwa kazi nzuri uliyofanya katika utumishi wako. Nilikuwa nazungumza nawe jana ukaniambia ni miaka 40 na kidogo ndani ya jeshi hili. Hongera sana. Umefanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa, umetumikia cheo chako kwa jitihada kubwa, na leo unamaliza na kukabidhi kwa wengine. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana, sababu sio kazi rahisi. Lakini kama nilivyokuambia jana, unaacha ukiwa kijana, bado una nguvu, na kwa maana hiyo tutaendelea kukuteua, tutaendelea kukupa majukumu, uendelee kutusaidia. Nadhani jioni ya leo Katibu Mkuu Kiongozi atasikia kwenye bomba, tayari ameshakupangia kazi ya kufanya. Kwa tunakushukuru sana na tunakupongeza na tunakuomba bado uendelee kulitumikia taifa lako. Asante sana. Kwa wapya walio hapa, CDF General Mkunda na Mnadhim Luteni Kanali Salim Othman, mimi niwapongeze na kuwatakia kazi njema. Mkaanze pale General Mabeyo alipoachia. Najua kwenye jeshi hakuna mtu kuingia na yake kama tulivyo kwenye serikali. Ukifika mwenzio alipoachia unaanza hapo unakwenda mbele. Maelekezo zaidi tutazungumza inbox. Kwa leo itoshe kuwapongeza na kuwataka mkatusaidie na mfanye kazi kama anayetoka alivyofanya na mkaanze pale alipoachia. Hongereni sana. Nadhani baada ya kusema hayo, niwashukuru wote mliokuja hapa. Waziri wa Ulinzi amesema majukumu yao wanayajua vizuri sana, lakini nilishasema kwamba nitawaita inbox niongee nao. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana.
Naomba tukae tafadhali. Shukran sana Mheshimiwa Rais. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa shughuli yetu, lakini itakuwa imebaki jambo moja tu la upigaji picha, ambapo nitamuomba Meja Zaharani Masimba aje atuelezee utaratibu wa picha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni upigaji wa picha za kumbukumbu ambazo zitakuwa katika utaratibu ufuatao. Picha ya kwanza itakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mnadhimu Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi. Hiyo itakuwa ndiyo meza kuu. Picha ya pili itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha ya tatu itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa kamandi pamoja na wakuu wa vyuo waliopo. Picha ya nne itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa matawi, makao makuu ya jeshi pamoja na wajumbe wa KMU. Picha ya tano itakuwa ni meza kuu pamoja na mkuu wa majeshi mstaafu pamoja na wanadhimu wakuu wastaafu waliopo. Picha ya sita itakuwa ni meza kuu pamoja na makatibu wakuu waliopo pamoja na makamishna toka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Picha ya saba hii itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na afande mkuu wa majeshi. Na picha ya nane Itakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Afande Mkuu wa Majeshi pamoja na Mnadhimu Mkuu. Picha ya 9 itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na Mkuu wa Majeshi mstaafu. Picha ya 10 itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na Mkuu wa Majeshi mstaafu, Mkuu wa Majeshi pamoja na familia yake. Picha ya 11 itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na Chifu na Mnadhimu Mkuu. Picha ya 12 itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na Mnadhimu Mkuu pamoja na familia yake. Na picha ya 13 itakuwa ni Mheshimiwa Rais, Mnadhimu Mkuu pamoja na Mheshimiwa Balozi Mteule Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa uelekee eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu. Asante sana.